Umemaliza kazi niliyokupatia?
Hapana madam, ndo namalizia.
Happy, mbona unaleta masiara na kazi? Nilikwambia kwamba hii oda inatakiwa ikamilike mapema sana, kwa sababu wenyewe wanahitaji kuja kuchukua oda yao.
Samahani madam, ila Madam Maya aliniambia kuna kazi nikamfanyia ofisini kwake.
Inawezekanaje Maya akupe kazi wakati mimi tayari nimetangulia kukupa kazi, na tena ni muhimu na inahitajika leo hii? Au hukumwambia kama nimekuagiza?
Samahani madam, labda nizungumze kwa niaba ya Happy. Alikuja Madam Maya hapa akimhitaji kuwa Happy kuna kazi akamsaidia kuifanya kwa ofisini kwake. Na Happy pia alijitetea kwa nafasi yake, akasema kuwa kuna kazi umeweza kumpatia na ni muhimu sana. Lakini Madam Maya hakuweza kujali hilo. Alijali kuhusu kazi yake tu. Kwa sababu yeye pia hakuwa na chochote cha kuweza kuzungumza, ikabidi anyanyuke kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi sioni kama nakosa lolote.
Kwa hiyo huyo Maya ameelekea wapi?
Sisi hatufahamu, lakini tulimwona alitoka kwenda nje tu.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Sema maisha ni mchezo,
Happy,
lakini yeye
hebu acha kuwa na wasiwasi, fanya kazi. Unajua kuna wakati hata mimi pia hizi ligi za mabosi zetu zinaniumiza sana. Maana hata wao kwa wao wamekosa uelewano kabisa.
jua linapozama bado anang'aa. Hakuna giza linaloweza kumzuia.
Okay. Hamna shida.
Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Nimekuelewa.
Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Maya,
Ubinafsi na madaraka.
ulikuwa na maana gani kumpa Happy kazi hali ya kwamba unajua kwamba nimempa kazi nyingine na ni ya muhimu sana?
Oh my God. Sasa mimi nitajuaje? Mimi ni malaika? Angeniambia mimi nina kazi ya Nice, nisingempa kazi. Alafu ina maana wafanyakazi wote ni wewe tu itabidi wape kazi, si ndio hivyo?
Maya, kazi ambayo nimempa Happy ni ya muhimu sana, nitakiwa ikamilike mchana huu huu, na hivi ninavyoongea wenye oda yao wako njiani. Hebu just imagine wanafika hapo ofisini wanakuta oda yao bado. Tutaonekanaje? Tutaonekana tunaendesha kampuni Kiswahili. Maya,
Sasa mimi yananihusu nini hayo? Kwa sababu mimi kazi yangu ishakamilika, so labda hapo ni kwako. Lakini unaweza ukafanya hata wewe mwenyewe pia. Kabla hajafika ungefanya my dear.
Maya, hivi unajua hayo mashindano yako yatapelekea kuipa kampuni hasara? Fikiria kuhusu hilo.
Wewe unazungumzia kuhusu mashindano gani? Mimi nishindane na wewe? Nice. I'm so sorry but yaani kwanza usinichanganye. Nina mambo mengi ya kufanya ofisini. So nahisi ungezungumza kitu kingine labda nikakuelewa, lakini sio unaniletea ujinga wako. Please zungumza kitu kingine niondoke.
Damn it. Hivi huoni kwamba hasara utakayosababisha inaenda kwa kampuni moja kwa moja? Na yote kwa sababu ya mashindano yasiokuwa na faida yoyote. Hivi unafikiri kwamba yote unayoyafanya unanikomoa mimi? Au wewe kwa akili zako unategemea kwamba mimi ninachokifanya nafanya kwa ajili yangu? Sifanyi kitu chochote kwa ajili ya manufaa yangu. Kila ninachokifanya ni kwa ajili ya manufaa ya kampuni nzima. Usisahau hilo.
Sasa mbona kama unanikumbusha kazi? Kwani hapa kilichotuita ni nini? Si ni kazi? Hata mimi najua unafanya kwa ajili ya kampuni na mimi nafanya kwa ajili ya kampuni. Afu nikwambie kitu Nice, naomba usinifokee. Unapozungumza na mimi naomba uongee taratibu, kwa sababu naweza kupanda kuliko hata wewe. Umenielewa vizuri eh? Taratibu my friend. Afu naomba heshima iwe pale pale. Usinipandie. Oh my God.
Kunakoelekea nitamfikishia hili swala mkurugenzi.
Wow. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea Nice.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa, anatawala.
Sio kama sitamani kumsaidia huyo mdogo wako, ila kwa kampuni yetu hata mfanya usafi inabidi awe na elimu walau cheti cha form 4. Huoni kama unanipa wakati mgumu sana?
Naelewa madam, ndio maana nikatanguliza kwa kukuomba unisaidie.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Maya, naomba kuzungumza na wewe. Naomba tuzungumze Maya.
Nakusikia Nice.
Okay. Kuna issue mlinzi wetu wa getini Jofu amenishirikisha kuhusu mdogo wake. Na mimi nikaona sio mbaya nikushirikishe wewe kama kiongozi mwenzangu.
Ishu gani hiyo?
Jofu ana mdogo wake wa kike na alikuwa anatafuta kazi. Kwa kuwa yeye ni mfanyakazi wetu hapa kwenye kampuni, akaona sio mbaya anifesi mimi na kuniomba kama tunaweza kumpatia huyo mdogo wake kazi. Lakini sijampa go ahead wala mrejesho wowote ule bila kuzungumza na wewe. Na ndio maana niko hapa Maya.
Mimi sidhani kama kwa sasa tuna uhitaji wa mfanyakazi, kwa sababu kila kitengo kimeenea.
Nalifahamu hilo Maya. Lakini simaanishi kwamba ni vitengo vya hapa ndani ya ofisi. Hata huko nje tunaweza kumpatia kazi yoyote kulingana na maelezo ya Jofu. Yaani namaanisha kazi ndogo ndogo ndani ya ofisi kama vile kufanya usafi ndani ya ofisi.
Unajua Nice, wewe unataka kila mtu unayemkuta huko muokote aje ofisini, si ndio hivyo? Hii kampuni sio ya kuokota okota tu watu. Unamjua wewe mtu anayekuja ofisini? Siku kikija kutokea chochote hapa, tukaja kuibiwa vitu, unamjua? Au unamwamini sana huyo Jofu?
Jofu amekuwa mlinzi wetu kwa muda mrefu sana na anatimiza majukumu yake kwa uadilifu na umakini mkubwa sana. Hivyo natumaini hata huyo mdogo wake atakuwa ni mtu smart sana.
Okay. Ana elimu gani?
Ameishia darasa la 7.
Hebu acha masiara basi. Umesema? Hebu kuwa serious basi. Nice. Hii kampuni sio ya baba yako wala ya mama yako. Sawa? Watu wenye akili timamu wamewekeza hapa. Usilete majaribu wewe. Yaani usilete masiara kabisa, mimi sitaki kuniharibia kazi.
Kwenye hili siko tayari. Kama umemaliza unaweza kaondoka.
Nafahamu sheria na taratibu za kampuni pia Maya, lakini wakati mwingine tujaribu kuwafikiria watu pia. Lakini kama kuna chochote kitatokea kibaya, naomba huo mzigo wa lawama ni ubebe mimi.
Sawa. Kwenye hili sitaki masiara. Chochote kitakachotokea, lawama ni wewe.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Guys, kuna mtu kachezea kompyuta yangu.
Vipi kwani imekuwaje?
Kuna project zangu sizioni. Alafu zilikuwa ni za umuhimu sana, natakiwa kukabidhi leo kwa bosi.
Kwani lakini kompyuta yako hii uliweka password?
Nilisahau kuweka password kipindi natoka.
Sasa huo ndio uzembe. Unasahau vipi kuweka password na unajua kabisa humu ndani tupo wafanyakazi wengi?
Lazaki, huu sio muda wa kulaumiana jamani.
Naweza kukusaidia?
Sawa, unaweza ukanisaidia.
Ni kweli sioni baadhi ya mafaili.
Sasa ni nani jamani, huku si ndio kuharibiana kibarua huku? Ana, una uhakika hujashika kompyuta yangu?
Jamani, sasa mimi kompyuta yako ya nini? Mimi sina ya kwangu hapa. Wewe kama umefuta vitu vyako unatafuta mtu wa kumrushia lawama, utajua mwenyewe.
Mwenzako amekuuliza vizuri kwa ustaarabu. Sio mjibu tu kistaarabu.
Siongei na wewe. Sawa?
Basi.
Hello. Habari mke wangu? Mimi niko salama tu. Sasa ile swala ambalo tuliongea mimi na wewe la kutafutia kazi, nimeshaongea na bosi hapa ofisini na akasema nimpe muda kidogo atanipa majibu, lakini wewe kaa tu attention. Muda wote nikikwambia njoo kazini wewe utakuja, sawa? Lakini kama tulivyokubaliana, mke wangu ukifika hapo usiniangushe. Wewe zingatia swala la kazi. Sawa? Masuala ya mapenzi ni huko nyumbani. Unajua ukiharibu wewe, ujue na mimi nimeharibu pia, maana mimi ndo nimekutafutia hii kazi. Sawa eh? Kuwa makini. Haya basi sawa. Haya sawa, uwe na mchana mwema. Nakupenda sana. Haya, asante.
Mimi hata sielewi mpenzi wangu. Sijui nani alishika kompyuta yangu na kufuta project zangu. Najisikia vibaya na wasiwasi wangu mkubwa ni kupoteza kazi yangu. Sijui kama madamu atanielewa mimi.
Yaani hicho hata mimi kinanifanya mimi nichanganyikiwe. Kwa maana kama ofisini tupo watatu. Wewe umesema ufahamu. Mimi sifahamu. Hana pia afahamu. Sasa sijui ni nani atakuwa amefuta hizo project. Na una uhakika kweli ulisave katika kompyuta?
Lazaki, nina uhakika kabisa nilisave kipindi naenda lunch. Nimeacha project nimeisave. Nikasema naenda, nikirudi nakuja kumalizia. Nashangaa narudi pale nakuta kila kitu kimefutika. Sielewi hata nafanya nini. Kinachonichanganya zaidi, wakati nakabidhiwa ile kazi nilisisitiziwa ni kazi ya muhimu sana.
Na inabidi ifanyike kwa umakini wa hali ya juu na nikabidhi kwa wakati. Sasa hebu fikiria, naenda kumwelezea nini madam mimi? Naanzaje kumwambia project aloniambia ni ya umuhimu imefutika? Hebu vaa viatu vyangu Lazaki.
Zu, haina haja ya kulia. Hapa ni kukaa na kufikiria tunatatua vipi hili tatizo. Mimi naamini hili tatizo tunaweza tukalisolve. Sawa.
Lazaki, unachukulia kwa uwepesi. Hebu vaa viatu vyangu. Naona kabisa naenda poteza kazi yangu.
Tunahitajika ofisini.
Hivi inawezekanaje kitu kufutika chenyewe?
Kwenye hii ofisi mpo watu watatu. Lazaki, Ana, Zo. Mnaweza kutuelezea imekuwa kwaje?
Madam, mi kwa upande wangu sijui chochote. Labda tu mhusika mwenyewe angejielezea sema ilivyokuwa. Lakini binafsi yangu mimi naona ni uzembe kabisa.
Ana, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Madam, mimi nadhani hili swala tunaweza tukalifix tu.
Tunataka ajieleze yeye mwenyewe, kwa sababu uzembe kama huu tukiendelea kuruhusu uendelee kwenye kampuni, tutaingizia hasara kubwa sana kampuni yetu.
Kwa wewe hujui tunazungumzia nini hapa? Au wewe ni bubu?
Zu, hebu tuelezee ilikuwa kuwaje hadi ukapoteza hizo project za kampuni?
Yaani madam, sijui hata nieleze nini. Nilikuwa nimesevu vizuri tu. Nimekuja nakuta kila kitu kimejifuta.
Nyamaza wewe. Mimi binafsi yangu sitokubali kulea ujinga. Sasa huyu atakuwa wa mfano kuonesha niko serious kiasi gani na hii kazi yako. Kuanzia leo huna kazi. Yaani namaanisha nimekufukuza. Utakuja ofisini kwangu kuchukua barua yako.
Adam, samahani, sijui unaweza kuzungumza naye, maana hii issue tunaweza tukaifix tu.
Nitajaribu.
Lazaki, punguza kielele. Usije ukaonekana ndo umefuta. Kumbe ni mwenyewe na uzembe wake.
Nyamaza Ana. Tena nyamaza kabisa, usinifanye nikakuhisi kwamba wewe umehusika.